Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amewataka Watanzania kutumia benki kuhifadhi fedha zao ili kuhakikisha usalama wa fedha zao na kuacha tabia ya kuhifadhi fedha nyumbani na kuzichimbia chini.
Tutumie utaratibu wa benki. Utaratibu wa kuchimbia fedha ni wa kizamani. Ni wa kizamani. Benki iko kiganjani kwako, unachimbiaje fedha chini bwana?
Dr. Nchemba aliyesema hayo jijini Dodoma wakati akizindua tawi la benki ya watu wa Zanzibar PBZ kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alitarajiwa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo na kushindwa kutokana na majukumu mengine ya kitaifa. Mimi naitwa Rami Ramsey. Kufahamu zaidi usiache kusubscribe Ngasa Online TV.
Benki ya PBZ yajivunia kuwa benki ya watu. Benki ya PBZ yajivunia kuwa benki ya watu. Kwa pamoja tufurahi wananchi kuzinduliwa tawi letu. Itatufanikisha wananchi kupata huduma za kali. Oh, benki.
Na tawi letu hili la Dodoma ambalo leo hii ndio limetuleta hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, PBZ Bank kwa sasa ni benki inayokuwa kwa kasi na ikichochewa na matokeo yake ya kufanya vizuri, na hii ikiwa ni baada ya kupata uungaji mkono mkubwa kutoka kwa wananchi na makundi yote. Ukuaji huu wa benki yetu hii umesababishwa na sera nzuri za kiuchumi zinazosimamiwa na marais wetu, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali zao. Hali hii imeifanya PBZ Bank kupiga hatua kubwa mno ya kimaendeleo ndani ya kipindi cha miaka mitatu, ambapo ikilinganishwa na hali iliyokuwa nayo mpaka mwaka 2020. Hadi kufikia Novemba 2023, benki hii imeweza kukua kwa kasi ya ajabu kama ifuatavyo. Na benki ya PBZ kwa Tanzania ndio benki kongwe ya kizalendo. Benki hii ilianzishwa mwaka 1966, miaka miwili tu baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na rais wa kwanza wa Zanzibar mwaka 1966, na ndio benki kongwe ya kizalendo kuliko benki nyingine zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi hichi cha miaka takriban mitatu, mtaji wa benki ya watu wa Zanzibar umeweza kukua ukiulinganisha 2020 na ulivyo sasa hivi, umekuwa kwa 70% katika kipindi hichi. Na sasa hivi benki yetu hii ishafikia kuwa na core capital ya bilioni 150, ambayo hata kwa vigezo vya benki kuu sasa hivi tunaweza kuruhusiwa kwenda nje ya nchi.
Nafasi hii kuwashukuruni wote mliohudhuria, mmeipamba shughuli hii ya leo. Lengo la kukutana kwetu hapa leo ni ufunguzi rasmi wa tawi la benki ya PBZ hapa Dodoma, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji kwa vitendo wa sera jumuishi ya masuala ya kifedha na kiuchumi zinazolenga kuwasogezea wananchi huduma kwa karibu, hasa hizi za kifedha, ili kutimiza maono ya viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Viongozi wetu Hawasemi sana lakini wanatenda sana, na vitendo wanavyotenda vinasema sana. Benki ya PBZ ni taasisi ya kifedha inayomilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa 100%. Na benki hii ina makao makuu yake Zanzibar na ilianzishwa mwaka 66 kama ambavyo tumetoka kuelezewa. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni benki ya muhimu kiasi gani. Na nitumie fursa hii, mkurugenzi mtendaji, uliongea jambo moja kuhusu ushirikiano wa karibu wa benki pamoja na taasisi za serikali. Niseme jambo hilo limepokelewa. Tutafanya kikao, tutatafuta kikao tuje tufanye, wewe na timu yako pamoja na sisi wizara, ili tuweze kuangalia maeneo ambayo tunaweza tukafanya kazi kwa ukaribu. Hii ni benki yetu, na mcheza kwao hutuzwa. Nikupongeze, benki ya PBZ imefanikiwa kusambaza huduma zake maeneo mengi ya Tanzania bara, sio tu kwa ajili ya kuwasogezea wananchi huduma za kifedha, pia imekuwa sehemu muhimu ya kuuenzi muungano wetu. Naomba kutumia fursa hii kuwaomba wafanyabiashara na watumishi wa umma pamoja na watu binafsi na viongozi wa serikali ngazi mbalimbali na wananchi kwa ujumla kuiunga mkono na kutumia benki ya PBZ katika shughuli zetu za kiuchumi. Mimi tayari nimeshakamata kadi yangu. Sasa wewe ukichelewa chelewa unakuwa wa zamani. Mimi nimeshakamata kadi yangu. Aidha, imeelezwa kuwa benki itawezesha utaratibu wa kuweka fedha pasipo na makato ya mwisho wa mwezi kupitia PBZ e-Cash, na hii itafanyika kwa akaunti zote zinazofunguliwa. Na hapo nilipokuwa nimekaa na mwalimu, nilikuwa na dodosa dodosa kwamba kila mtu anaweka, akanambia inaruhusiwa. Kwa hapo nimeshapanga nitaweka na za vijana wangu, maanake nishaona wengine ni wanasiasa, inabidi nianze kuwawekea mikono. Nimesema hii na msisi asikie. Ndugu wageni waalikwa, benki ya PBZ imeweka mazingira mazuri kwa wateja wake kwa kuwapa uhuru wa kuamua ni mfumo gani wanaopenda kutumia. Kwa uthibitisho wa hii, mwaka 2011 benki hii ilianzisha rasmi dirisha la mfumo wa huduma zinazozingatia taratibu za Kiislamu ambazo hutolewa bila ya riba. Hii imewezesha kila mteja kuwa na uhuru wa kupata huduma za kawaida au zinazofuata sheria za Kiislamu, na hivyo kuwapa nafasi hata wale wanaotafuta huduma kutokana na matakwa ya imani zao waweze kupata huduma hizo. Benki ya PBZ pamoja na kuwa na matawi mengi upande wa Tanzania Zanzibar na kufanya kwake vizuri, imefanikiwa pia kuwavutia wateja wengi wa Tanzania bara, hali inayosaidia benki kuendelea kukua na kusambaa kwa kasi sana. Tayari benki imefungua matawi 11 kwa upande wa Tanzania bara. Namjua mwenyekiti wa bodi siku sio nyingi ataenda mpaka Singida, maanake Singida ni mkoa wa jirani na makao makuu. Hii ni hatua kubwa sana. Hivyo niwapongeze jitihada hizi za kuendelea kuongeza matawi zaidi. Aidha, tumesikia kuwa benki inajiandaa kufungua matawi Morogoro na Mbeya, na baadaye ipo mikakati ya kufungua matawi mengine mikoa ikiwemo Arusha, Tanga, Mwanza. Najua watafungua na Iringa, maanake kuna utalii na huko na maeneo mengine. Nimeelezwa kuwa benki ya PBZ ni miongoni mwa benki 6 nchini zinazofanya vizuri kwa upande wa faida, na mtendaji wetu mkuu ametuelezea hapa vile viashiria alivyokuwa anavisema ni classic, ni viashiria vya benki imara, ni viashiria vya benki ya kuaminika, benki inayokuwa, benki inayokidhi vigezo. Kwani kupongeze sana Na kwa viashiria hivyo, wananchi mna kila sababu ya kuiamini benki hii na kuitumia katika kufanya shughuli zetu za kiuchumi. Na kwa hatua hiyo mliofika, naunga mkono sentensi ulioisema ya kuweza kufungua matawi hata nje ya nchi. Nchi yetu ni kubwa na uchumi wake uko imara kuliko nchi nyingi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ukanda wa SADC. Mashariki, Kati na Kusini. Tanzania ni moja ya nchi ambayo uchumi wake ni imara, na hii ni kwa mujibu wa ripoti za Benki ya Dunia pamoja na shirika la kifedha la kimataifa IMF. Kwa maana hiyo hata taasisi zetu za kifedha kufanya hivi inaakisi yale yanayosemwa, na sasa zinaweza kufanya shughuli hizo za kibiashara hata nje ya mipaka ya Tanzania. Pamoja na taarifa zinazoonyesha ukubwa na mafanikio ya PBZ, pia mafanikio ya benki hii yanadhihirishwa na mambo makubwa na muhimu kama ambavyo umetoka kusema, inadhamini ligi kuu ya Zanzibar. Na nikwambie tu, mimi nina ulevi wa mpira. Kabla hujaanza kuidhamini ligi hii ilikuwa inasinzia sinzia. Ilianza kupoteza yale makali yake ambayo huwa tunayajua. Lakini baada ya udhamini umeona sasa ligi kuu ya Zanzibar iko moto. Iko moto kweli kweli. Paka siku ya fainali ya Mapinduzi watu wa Singida wakalala na viatu. Kwa hiyo dhidi ya Mlandege. Kwa hiyo udhamini huu unaashiria uimara wa mdhamini. Uimara wa ligi kuu unaashiria uimara wa mdhamini. Kwa hiyo PBZ udhamini wake imekimbizana na mdhamini mwingine huko ambaye amesababisha tarehe 5 ikawa mbaya sana. Nimedokezwa kuwa hivi karibuni benki ya PBZ ilishinda tuzo kadhaa zinazotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ni habari njema sana hii ya kizalendo kule Zanzibar, ikiwemo tuzo ya mlipa kodi bora kwa wateja wakubwa. Hii ni jambo la mfano la kizalendo kwamba taasisi ya serikali imeonyesha mfano, lakini taasisi inayofanya kazi vizuri imeonyesha mfano pia kwenye ulipaji wa kodi. Tuzo ya mlipa kodi mtiifu na mwenye kufuata taratibu, tuzo ya mlipa kodi mwenye mchango mkubwa wa kodi na tuzo ya mkusanyaji mkubwa wa kodi. Haya yote yanadhihirisha jitihada kubwa zinazofanywa na benki, na sio tu kwenye kusaidia wananchi kupata huduma za kifedha, bali pia kuchangia maendeleo ya nchi. Kodi ndiyo maendeleo yetu. Ndugu wageni waalikwa, nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuchukua fursa hii tena kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kujumuika pamoja katika siku hii muhimu sana. Nawashukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wao mahiri ambao umeendelea kulinda muungano wetu na umeendelea kufanya kazi ambazo zinawezesha wananchi kufanya shughuli zao za kiuchumi na hata kuweza kutumia benki zetu. Wanatumie fursa tena hii kuwaomba wananchi watumie benki zetu. Uendeshaji wa uchumi wa kisasa unataka tutumie utaratibu wa benki. Utaratibu wa kuchimbia fedha ni wa kizamani. Ni wa kizamani. Benki iko kiganjani kwako, unachimbiaje fedha